Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niungane na wengine waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya maadhimisho ya Juma ya Elimu ya Watu Wazima tukiwa salama, lakini pia sio maadhimisho tu ya juma hilo, pia kuwa sehemu ya kongamano hili muhimu. Vile vile napenda kuwashukuru sana wenyeji wetu wa mkoa wa Tabora wakiongozwa na Mheshimiwa Paul Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora, na kamati ya ulinzi na usalama kwa mapokezi mazuri, na ukweli ni kwamba tumeishi vizuri kwa siku hizo tulizokuwa hapa, na naamini wadau wao watarudi tena Tabora kwa namna ambavyo mmewatunza vizuri na wameona jiji liko vizuri, mkoa uko vizuri, na tunasema asante sana na tunawapongeza kwa maandalizi mazuri ya kutuhost. Lakini pia jana tumekuwa sehemu ya kuwa sehemu ya kumpokea kiongozi wetu Mheshimiwa Makamu wa Rais katika ziara yake mkoani hapa. Pia napenda niwashukuru sana wadau wote ambao wanajihusisha na elimu ya watu wazima. Hao ni kila, in fact tunaweza kusema ni kila Mtanzania, sababu kila mtu anaguswa kwa namna moja au nyingine. Sisi ambao tuko hapa, sisi ndio viungo wa kuhakikisha kwamba taratibu na mikakati yote na afua mbalimbali zinazowekwa juu ya elimu ya watu wazima basi zinafanikiwa. Kwa sisi ambao tuko hapa, ninawashukuru sana kwa uwepo wenu, na hii imedhihirisha kwa namna gani mnathamini maendeleo ya sekta ya elimu, hususani hii sekta ndogo ya elimu ya watu wazima. Ndugu viongozi na washiriki, Juma la Elimu ya Watu Wazima huadhimishwa kimataifa kila mwezi Septemba, ikiwa na lengo la kujenga uelewa na kutambua mafanikio na changamoto mbalimbali zinazokabili tasnia hii ya elimu ya watu wazima katika dunia kwa ujumla. Maadhimisho ya elimu ya watu wazima yaliasisiwa na UNESCO, ambayo ni shirika la kimataifa linalosimamia masuala ya elimu na utamaduni, mwaka 1966, yakiwa na lengo la kuikumbusha jamii kuhusu umuhimu wa elimu ya watu wazima kama suala la heshima na haki za binadamu. Hapa nchini, maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka katika ngazi ya mkoa na wilaya kwa kushirikiana na wadau na taasisi mbalimbali zinazotekeleza programu ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Aidha, kwa mwaka huu 2024, wizara yetu pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeratibu maadhimisho haya na yenye kauli mbiu ya kitaifa inayosema ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Najua baadaye tutapata muda wa kudadavua hiyo kauli mbiu inamaanisha nini katika kazi zetu za kila siku. Maadhimisho hayo yamefanyika hapa Tabora kuanzia tarehe 7 Oktoba na tutayahitimisha tarehe 11 Oktoba katika viwanja vya Chipukizi. Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha nyote tena kushiriki katika maadhimisho hayo na kilele cha maadhimisho ya juma hili katika vile viwanja, na pia kuhamasisha jamii inayotuzunguka hapa Tabora kushiriki katika kilele cha juma hili la watu wazima. Sambamba na maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima, pia tuna kongamano hili ambalo tunashiriki kwa siku ya leo, na nitalifungua rasmi kongamano hili. Katika kongamano hili kwa mtapitishwa, na ninafahamu mlianza toka jana kuongea masuala ya kiutendaji zaidi, lakini leo tutaongea masuala ya mielekeo mipya katika tasnia hii ya elimu ya watu wazima. Lakini katika kongamano hili sasa mtapitishwa katika namna bora ya kuimarisha sekta hii ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa, na ninafurahi Tuko na wachokoza mada ambao ni mahiri sana katika eneo hili, na mojawapo ya mada itakayowasilishwa ni tafakari juu ya ile kauli mbiu ya mwaka huu 2024. Lakini pia tutaangalia juu ya kukuza na kuendeleza ujuzi wa jadi, indigenous knowledge, kupitia programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Lakini pia tutaangalia juu ya mchango wa wadau mbalimbali katika kuendeleza na kuimarisha programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Vile vile tutajadili kwa ujumla wake mchango wa elimu ya watu wazima katika kukuza ustahimilivu, amani na maendeleo katika ujenzi wa jamii za Kitanzania. Ninapotamka neno ustahimilivu, ninakumbuka zile falsafa nne za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na katika falsafa kipengele kimojawapo katika ile falsafa ya Mheshimiwa Rais ni ustahimilivu, resilience. Na ninafurahi sana kongamano hili linakwenda kujadili juu ya swala hiyo, na tunajua resilience ndio inatufanya tuishi kama binadamu, tuishi kwa amani, tustahimiliane na kutengeneza maendeleo ya nchi yetu. Lakini resilience ambayo ni ustahimilivu unatufanya tuweze kucope, kukabili hali ya maisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo ninafurahi sana walioandaa kongamano hili wameona hiyo ni jambo la muhimu sana kulijadili, kwa sababu hizo ndio falsafa ambazo pia zinaongoza maendeleo ya nchi yetu. Ndugu viongozi wenzangu, kongamano la mwaka huu litatoa fursa ya kipekee ya kujadili na kubadilishana mawazo juu ya changamoto na mafanikio katika eneo la elimu ya watu wazima. Hivyo, ushiriki wenu ni muhimu sana na ni matumaini yangu kuwa majadiliano haya yatatoa mapendekezo yenye tija ambayo yatachangia kuboresha sekta hii kwa kuleta ufanisi mkubwa. Mapendekezo ambayo tutayajadili ni kama tutajipa tu sisi wenyewe vitendea kazi, kwa sababu hata kama kutakuwa na mapendekezo umeme ya. Kwa hiyo ninaamini mapendekezo haya tutakuwa tunajiambia tu sisi wenyewe namna gani tunakwenda kuboresha maeneo yetu ya kazi. Mara nyingine kunakuwa na mahisia kwamba ninatoa mapendekezo ninayapeleka sehemu fulani. Yale mapendekezo ni kama tunajitengenezea sisi wenyewe kama wasimamizi wa sekta hii ili tuweze kuboresha utendaji wetu katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mapendekezo hayo yatakuwa ni nyenzo kwetu za kwenda kufanyia kazi zaidi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nyote mnatambua serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua na inatilia mkazo kwa vitendo hasa hasa elimu ya watu wazima. Na kwa kutambua hilo, sera yetu ambayo mwanasheria ametoka kuiongelea, sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 inasisitiza unyumbufu wa elimu na elimu bila ukomo, na ambayo inazingatia matumizi ya sayansi na teknolojia katika juhudi za kuleta maendeleo ya watu binafsi, taifa na ulimwengu kwa ujumla. Katika muktadha wa sasa wa utandawazi, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ina mchango mkubwa sana katika kuwawezesha wananchi kupata maarifa, ujuzi na mielekeo stahiki ili waweze kujiletea maendeleo endelevu katika maisha yao ya kila siku. Lazima tukubaliane, kumeshakuwa na mhamo wa ruwaza, kumekuwa na paradigm shift. Mhamo wa ruwaza, I'm right, ndio neno la Kiingereza, la Kiswahili. Kumekuwa na paradigm shift kwenye masuala ya elimu ya watu wazima. Tukumbuka hayati Mwalimu Nyerere alipoanza Programu hizo kwa kweli ilikuwa zaidi kwa ajili ya watu kuweza kujifunza kusoma na kuandika na kuhesabu. Ilikuwa ni juu ya KKK. Na ndio maana neno lile elimu ya watu wazima liliendelea kushamiri, sababu Tanzania ilikuwa na Watanzania ambao bado walikuwa hawana hizo foundational skills. Lakini sasa na duniani mambo yanavyofanyika, elimu ya watu wazima tena sio tu kusoma, kuhesabu na kuandika, bali ni sehemu endelevu ya maisha. Na ndiyo maana katika mfumo wa elimu ya Tanzania sasa hivi, elimu ya watu wazima hatuiti tena elimu ya watu wazima, tunaita elimu bila ukomo, lifelong learning. Ni sehemu ya mfumo wa elimu. Tulikuwa hatuna mfumo huo awali, lakini katika mapitio na mabadiliko ambayo yanaendelea kwenye sekta ya elimu sasa hivi, elimu bila ukomo ni sehemu ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo katika Tanzania unapoongelea mfumo wa elimu ukoje, basi elimu bila ukomo ni sehemu ya mfumo wa elimu. Kwa sasa tutambue ndiyo mfumo wa Kitanzania sasa. Kuna elimu hizi za kawaida ambazo tunaipata madarasani, kuna hii sasa elimu ambayo tunaipata hata nje ya darasa. Elimu bila ukomo sio lazima tu itokee ndani ya kuta nne. Elimu bila ukomo inatokea katika mazingira mbalimbali. Na ukweli ni kwamba kulingana na mabadiliko yaliyopo duniani sasa hivi, elimu bila ukomo inatakiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mabadiliko haya yaliyotokea duniani yanamlazimisha kila mmoja wetu kuendana na mabadiliko hayo. Na unaweza kuendana na mabadiliko hayo kama umewezeshwa kupitia vituo, kupitia taasisi, kupitia asasi zisizo za kiserikali kuweza kucope na mabadiliko hayo yanayotokea katika dunia ya sasa. Kwa hiyo viongozi wenzangu, elimu bila ukomo sio ile ya zamani. Hata ile taasisi inayoitwa taasisi ya elimu ya watu wazima, ninaendelea kuwashauri ili wawe na relevance na watu watambue kwamba kumekuwa na muhamo wa ruwaza. Hata lile jina la elimu ya watu wazima kwenye taasisi yenu inabidi itafakariwe mara mbili mbili. Hata hizi idara ambazo tunazo chini ya TAMISEMI, chini ya Wizara ya Elimu, inabidi tuzitafakari mara mbili mara mbili. Tukiziacha bado na jina la elimu ya watu wazima, bado watu wanapata ile fikra ya miaka hiyo. Lakini ukweli ni kwamba tasnia hii sasa hivi, sehemu hii ya elimu inamuhusu kila mtu mpaka anapoenda kaburini. Hakuna siku binadamu atasema anaacha kutamani kujifunza. Nataka niwape mfano mdogo tu. Sasa hivi teknolojia ya kitehama imekuwa sana sana, na nafurahi kuwaona walimu na maafisa wenzangu wote mmewezeshwa kidijitali. Si mmepewa wote vishikwambi? Ehe. Lakini vile vishikwambi huenda tumepewa, lakini kuna wengine bado. Sasa hii section ya elimu ya watu wazima inapaswa itusaidie sisi kuweza kuendana na teknolojia hiyo ili tuweze kuitumia vizuri kuleta manufaa. Kwa hiyo sasa hivi naming, nomenclature, jinsi tunavyotaja, tunavyo address hiyo tasnia, nafikiri ni vizuri sana tuanze kuitafakari vizuri, na naamini itakuwa ni sehemu ya majadiliano katika kongamano hili. Lazima tulete ubunifu. Ni lazima tulete teknolojia. Lazima turahisishe. Yaani sisi hapa si ndio sehemu ya serikali ambayo inasimamia masuala ya elimu ya watu wazima. Tu sisi ndio vichwa, sisi ndio wataalamu. Na nilikuwa namuuliza mkurugenzi pale, almost wote mlioko hapa mna degree, mna masters, Na huenda wengine mna PhD au mna mpango wa kufanya PhD. Sasa elimu hii na exposure ambayo mnayo, na nimekuwa napitisha vibali vingi tu vya watu kwenda nchi za nje kujifunza, lakini kumbukeni zamani Tanzania ndio ilikuwa mfano na mafanikio kwenye elimu ya watu wazima zamani. Sasa mmoja wa mtoa mada nafikiri ataongea hilo. Sasa natamani sisi ambao ndio vichwa wa tasnia hiyo tuirudishe Tanzania katika ramani ya dunia. Kwa hiyo inamaanisha nini? Lazima tuifanye tasnia hii imvutie kila Mtanzania, sio tu asiyejua kusoma na kuandika, lakini kila Mtanzania ambaye anahitaji kupata maarifa na ujuzi mpya kuendana na dunia ya sasa. Kwa hiyo na ni sisi ambao ndio tutaweka mazingira hayo na kuwafanya Watanzania wenzetu ambao either ana PhD, ni profesa, arudi na ajifunze kupata maarifa mapya kupitia mikakati na afua mbalimbali ambao sisi tutaziweka. Kwa hiyo mimi ninawategemea sana viongozi wenzangu kwenye eneo hili. Tusipobadilisha fikra na namna tunavyofanya kazi, basi itabaki kuwa ni elimu ile ile ya Mgumbaro, ilikuwa inatoka ya Mgumbaro wakati ule, itabaki kuwa ni elimu ile. Lakini sasa hivi kila mtu anahitaji elimu hiyo. Kwa hiyo ni sisi tuweke mikakati na mipango mizuri ya kumvutia kila Mtanzania aweze kupenda kujifunza na kupata maarifa mapya katika dunia ya leo. Nilitamani nikazie hilo kwa sababu nilisema hawa ndio wenyewe, hawa ndio wataalamu wa eneo hilo. Sasa kama kwa pamoja, pamoja na wadau wenzetu na sisi na CSO zilizopo, tushirikiane kwa pamoja kuweka mifumo madhubuti. Ninazungumzia mfumo madhubuti ya uendeshaji na usimamizi ya elimu ya usimamizi wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Tutambue elimu haipatikani ndani ya kuta nne tu. Sasa sisi tuna kazi. Nilikuwa naongea na Ras, tupo kwenye kipindi cha kujiandaa na uchaguzi. Kwani sisi tunafanya nini kama watu ambao tunahusika na lifelong learning? Elimu ya uraia nani anaitoa? Hivi tutasubiri asasi za kiraia ndio watoe, au sisi pia ambao ni tunasimamia eneo hilo basi tujihusishe na masuala hayo? Kwa hiyo niliposema neno ubunifu, kwa kweli tunahitaji kuwa wabunifu ili kile kipengele kwenye mfumo wa elimu kionekana kama kweli kimetekelezeka na kimemvutia kila Mtanzania. Ninaomba nitumie fursa hii kuwaomba viongozi na wadau wote hapa nchini kushiriki kikamilifu katika kutoa programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi ili kupata maarifa, ujuzi na stadi mbalimbali kwa lengo la kujiletea maendeleo. Kipekee nawaomba makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kusimamia programu mbalimbali za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi zinazotekelezwa katika maeneo yenu. Baadhi ya programu hizo ni mpango wa uwiano wa elimu ya watu wazima na jamii, yani MUKEJA, very famous, mpango wa elimu changamani kwa vijana MECHAVI, maarufu kwa jina la IPOSA, mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa MEMKWA, na vituo vya wazi vya ujifunzaji, yani Open Learning Centers kwa elimu ya sekondari. Kwa hiyo tuna programu mbalimbali zinafanyika. Na leo nilipokuwa naongea na Ras wa mkoa wa Tabora, ana taarifa lakini hana taarifa za kutosha juu ya afua mbalimbali zinazoendelea katika mikoa. Sijajua mikoa mingine, lakini nataka kusema nilichojifunza leo hapa Tabora huenda ni reflection ya kinachotokea kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wenzetu Tupeleke taarifa ya programu mbalimbali kwa katika sekretarieti za mikoa ili kila mmoja aliyepo katika mkoa, katika halmashauri ajue nini kinaendelea katika mkoa husika. Kwa hiyo tunawaomba sana taarifa hizi ziwafikie na ripoti zifikishwe kwenye mamlaka husika. Ninapokwenda kuhitimisha hotuba yangu, ninaomba nisisitize kwamba sote tunajua tupo katika wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mtaa, na wote jana tulikuwa kwenye viwanja vile vya Chipukizi, tulisikia Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa msisitizo kwenye swala hilo. Basi na nyinyi kama wadau muhimu katika tasnia ya elimu nje ya mfumo rasmi, tuone namna tunavyoweza kuhamasisha jamii zetu au tunavyoweza kuwapa elimu juu ya umuhimu wa zoezi la uchaguzi, basi waweze kufanya hivyo. Sasa baada ya kusema hayo maneno machache, na napenda niwahakikishie nitakuwepo kwenye kongamano, siondoki, nitasikiliza. Mimi sikuja tu kufungua kongamano hili, nimekuja pia kuwa mshiriki wa kongamano hili. Kwa hiyo nami nitakuwa mmoja wa washiriki. Ninajua tuna watu mahiri wataendelea kutupa maarifa mapya, na mimi itakuwa ni sehemu yangu ya elimu bila ukomo kwa siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, ninayo heshima kubwa sasa kutamka kuwa kongamano la wadau wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.